Kitimoto kina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu na watu wengi sana wamenufaika kutokana na ulaji wa kitimoto. Kitimoto kama unavyokiona hapo, hiyo ni nyama ya nguruwe. Na nyama hii kwa nini ina umuhimu mkubwa sana? Ni kwa sababu haina agility au ule wekundu, na wekundu ndo una madhara makubwa, unaweza ukasababisha mtu kupata allergy. Kwa hiyo ulaji wa kitimoto unamsaidia mtu mifupa yake kutoepukana na tatizo la gonjwa la mifupa au kwa kizungu linaitwa allergy. Lakini pia ulaji wa kitimoto una faida nyingine nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu unasaidia mtu ambaye ana saratani kupona saratani. Kivipi? Kwa sababu ulaji wa kitimoto huwa unasaidia highest production of blood cells, na zile seli za mwili ndizo zinazosaidia replacement katika eneo ambalo mtu amepata saratani au kwa Kiingereza linaitwa cancer. Lakini pia kitimoto kinao umuhimu mwingine. Umuhimu huu ni kumwezesha mlaji kutunza kumbukumbu sahihi. Kumbukumbu sahihi hizo anazitunza kivipi? Ni kwamba kitimoto kimethibitisha kabisa kisayansi kuwepo na kirutubisho kinaitwa omega 3. Na kirutubisho hichi kwa watu wanaopenda kutumia kitimoto kimewasaidia kwa kiwango kikubwa kuwa na ubongo wenye ufanisi zaidi na uwezo wa kukumbuka vitu haraka zaidi, tofauti na wale ambao hawatumii nyama hii ya kitimoto. Kwa hiyo kitimoto kimesaidia katika uboreshwaji wa ubongo na utunzaji wa kumbukumbu kwa mlaji anayetumia kitimoto. Lakini pia kwa mama mjamzito unashauriwa kutumia kitimoto kwa ajili ya kumjenga vizuri kiafya mtoto aliyeko tumboni. Kivipi? Kwa sababu wanasema kitimoto kimesheheni madini mbalimbali kama madini ya calcium ambayo yanasaidia kujenga mifupa vizuri, madini ya vitamin A ambayo yanasaidia kuimarisha macho yake vizuri, lakini pia kitimoto kimesheheni protini, virutubisho vya protini ambapo hiyo vinasaidia katika production of cells, na katika ishu nzima ya production of cells mtoto ndio anahitaji zaidi hiyo ili kusudi seli zizaliwe, viungo vianze kujengeka, kwa mfano mikono, kichwa, kiwiliwili na sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo ili kumkuza mtoto ambaye yupo tumboni, mama mjamzito, unashauriwa kutumia kitimoto. Lakini pia kitimoto kinamsaidia kukua katika ubongo sahihi, yani I mean mtoto anapozaliwa anakuwa na ubongo sahihi, ubongo wenye kumbukumbu sawa kabisa, na kuepukana na tatizo linaitwa utaila au upungufu wa akili. Kitimoto pia kimewasaidia watu wenye CD4 low CD4, I mean wale wanaoishi na HIV. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kwamba virusi vile vinahitaji mafuta ili kusudi kuto affect sana mwili, na mtu anayeishi na virusi vya ukimwi awe asikonde sana. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo tatizo, yale mafuta ya nguruwe yameaminika kabisa kumuongezea afya mtu aliyeathirika na HIV, I mean kupunguza au kuongeza kinga ambayo inatakiwa. Kwa ulaji wa kitimoto una faida hizo nyingi na nyingine nyingi. Kama hujasubscribe